Baada ya kuzifata kanuni zote, nafata kanuni ya mwisho ambayo itakusaidia wewe uweze kufanikiwa katika maombi yako. Kitu kingine unatakiwa uamini kwamba Mungu anakupenda, na amini baada ya kumaliza maombi yako kwamba Mungu amekujibu, na uanze kuyasubiri maombi kwa shauku kutoka moyoni mwako, nawe utapokea majibu yako yote sawasawa, kwa sababu imani inayafanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Ukisoma katika kitabu kimoja inazungumza imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Baada ya kumpokea Kristo, baada ya kutubu, baada ya kuamini, inatakiwa sasa ujengee katika msingi wa imani. Na baada ya kuomba maombi yako, inatakiwa uamini kwamba Mungu anaweza na Mungu anaweza kukujibu, na hapo ndipo utakapoona na kuyaona matendo makuu ya Mungu akiyafanya juu ya maisha yako. Wewe unayenisikiliza, anza kumwamini Mungu, na pindi unapokuwa unaomba, weka shauku ya Mungu akujibu. Watu usiku na shauku, Mungu huwa hawajibu. Na ndio maana unashangaa tangia umeokoka hujawahi kuona nguvu ya Mungu, tangia umeokoka hujawahi kuona chochote, lakini wale wanaokuja wanaona nguvu. Unajua kwa nini wanaiona nguvu ya Mungu? Kwa sababu wanakuwa na maandalio kutokea moyoni kwamba nahitaji mimi nipone, nahitaji mimi niwe hivi, nahitaji mimi niwe mzima, nahitaji niweze kwenda salama. Ndivyo inavyokuwa. Na ndio maana watu wengi sana katika jamii hawapokei muujiza, kwa sababu huwa hawaamini ya kwamba Mungu anawapenda na hawaamini maombi wanayoomba yanaweza kujibiwa. Baada ya kusikiliza haya, mimi na imani tayari umejifunza. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapozi upload. Pastor Francis hapa. Amen.